Watu 14 wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti. Hayo yamebainishwa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani mbele ya waandishi wa habari wakati akielezea mafanikio ya jeshi hilo katika kipindi cha mwezi Julai mwaka huu. SACP Ngonyani amesema jeshi hilo lilifanikiwa kuwafikisha watuhumiwa mahakamani ambapo watuhumiwa wanne wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa na wengine vifungo mbalimbali.
Kesi ambazo zilizokuwepo ni 36 zimepata mafanikio ambapo watuhumiwa wanne walihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha nje miezi 12 kwa kosa la kuua bila kusudiwa. Watuhumiwa watano walihukumiwa miezi 6 jela kwa kosa la wizi na watuhumiwa watano kifungo miaka 2 jela kwa kosa la shambulio la kuzuru mwili. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa mwaka mmoja kwa kosa la kubaka na watuhumiwa 12 kifungo miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi na watuhumiwa 7 kifungo miezi 9 kwa kosa la kupatikana na mazao ya misitu pamoja na kuingia ndani ya hifadhi bila kuwa na kibali. Yametokea mauaji katika wilaya zetu za mkoa wa Katavi. Moja ilitokea kule Itente kitu kama hicho, na nyingine ilitokea Inyonga. Kwa hiyo mauaji hayo yote watuhumiwa tumewapata na watuhumiwa wamekiri kuhusika na mauaji hayo. Chanzo ni visasi, kulipishana visasi. Mtu anasema kwamba amemuua mtoto wake, mambo ya kishirikina. Kwa hiyo yeye anaamua kumtafuta mkata mapanga kutoka Tabora, kutoka Shinyanga, anakuja kutekeleza mauaji mkoani kwetu. Na huyo mtu ambaye alikuwa anaishi huko maeneo ya Shinyanga wapi, kwa hiyo alivyoona kule ananyoshewa vidole akaamua kuja huku kwenye mkoa wetu wa Katavi, na kukawa na kama polini kabisa. Kwa hiyo mtu akisikia fulani ambaye anayemtafuta mbaya huko polini, ndo anaenda kutekeleza mauaji hayo, anaamua kukodi watu. Lakini kwa sasa hivi mkoa wetu wa Katavi angalau kesi ni chache sana. Kama sasa hivi mauaji mwezi huu ni mawili tu, kama nyuma kulikuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa hivi tumeshadhibiti na tayari wale wote wanatajana na tayari mtandao mzima tumeshawakamata. Kwa hiyo sasa hivi kesi zao tumesha upelelezi umekamilika, kesi zipo mahakamani zinaendelea. Na mwingine kama hapo umeona kwamba wamehukumiwa kunyongwa, nimesema hapo wamehukumiwa kunyongwa kutokana na kesi kama hizo za kulipizana kisasi au mambo ya kiushirikina au wivu wa kimapenzi. Tayari nashukuru mahakama tayari wamesha hukumu. Hapa kuna kesi ambazo za au wauaji wananyongwa. Kwa hiyo katika kazi yetu ya polisi tumefanikiwa kwa hilo kuwadhibiti hawa watu ambao wenye imani za kishirikina, na sasa hivi tayari wengi wameshapata elimu. Kwa hivyo tunatoa elimu kila eneo, kila kata, kila mtaa, elimu tunawapelekea waache kujichukulia sheria mkononi, wamwamini Mungu na waamini Yesu Kristu au waamini Mtume Muhammad. Kwa hiyo wasifanye vitu vingine vya ajabu vya ukatili.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.